Yeah, of course Simba kwenye msimu uliopita walionyesha kuwa na timu nzuri tofauti na namna ambavyo walianza ligi, lakini haimaanishi kwamba hakuna maeneo ambayo yanahitaji marekebisho. Wanahitaji kufanya maboresho kwenye maeneo kadhaa. Kwa mfano, ukiitazama tu Simba kwenye namna ambavyo inacheza, inahitaji namba 8 mpya, namba 8 mwingine ambaye anaweza akawa ni a typical box to box, mtu ambaye anaweza akaathiri maboksi yote mawili, kwa maana ya kwamba timu ikiwa haina mpira anaungana na namba 6 mwingine ambayo mara nyingi huwa wanacheza double pivot kwa maana ya wawili. Sasa huyo namba 8 mmoja anatakiwa awe na hiyo energy, wanakosa huyo mchezaji. Na mchezaji ambaye ampata nafasi kwa kiasi kikubwa alikuwa ni Alassane Kante, ambaye ukijaribu kutizama kwenye namna ambavyo Simba wanacheza ni kama kuna sifa ambazo anazikosa za kuwa a box to box midfielder ama namba 8. Lakini pia Neo Maema unaona energy yake, aina yake ya uchezaji, sio mtu wa kucheza namba 8 na yeye ni namba 10. Hata kule Mamelodi wakati anacheza alikuwa anacheza kwenye eneo la namba 10 zaidi. Yaani anataka awe ni mchezaji ambaye analeta ubunifu kwenye timu, lakini sio wa kuleta ile energy katikati ya kiwanja kwenye kutembea eneo kubwa. Kwa hiyo ukitazama kwa namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza msimu uliopita, unaona kuna namba 8 ambaye wanamuhitaji, ambaye ni typical box to box, yuko na hiyo energy ya kuathiri maboksi yote yote mawili. Lakini eneo lingine ambalo wanapaswa kufanyia marekebisho ni kwenye eneo la midfield hapo hapo. Simba wana Yusuf Kagoma ambaye ni a typical number 6 pekee kwenye timu. Na ndio maana msimu uliopita Kagoma alikuwa week in week out yupo kwenye timu. Sasa mchezaji inafikia wakati unajua unachoka na kuna muda inafikia wakati mechi inakukataa sometimes. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kuwa na plan B kwenye benchi lake. Ukiangalia Simba kwenye ile timu hawana a typical number 6, yani yule defensive midfield ambaye anaweza akailinda vizuri back four yao, hawana zaidi ya Kagoma. Kwa hiyo hapo wanapaswa kumuongezea mchezaji mwingine Kagoma ambaye atakuwa anamchallenge, lakini pia atakuwa anapata nafasi wakati ambao Yusufu atakuwa ana changamoto. Of course msimu uliopita mmoja kati ya wachezaji bora sana wa Simba alikuwa ni Yusufu, lakini anapaswa kupata mtu ambaye anaweza akawa anampa challenge. Eneo lingine ambalo nadhani Simba wanapaswa kufanya marekebisho ni eneo la mabeki wa kati, ambalo it's very obvious kwamba Rushine De Reuck msimu uliopita one among the best center back kwenye ligi, lakini pia utaenda kwenye eneo la mchezaji mwingine ambaye ni Ture, one among the best center back. Changamoto inapokuja ni kwenye backups zao watu wawili. Manake wana wale vijana si Masinde na yule Mbegu ambao kusema ukweli ukiwa unaenda kwenye michuano ya kimataifa kwenye mechi kubwa, halafu hao wawili kuna mmoja anakosekana, unapomuingiza Mbegu au Masinde kwenye hiyo pair ya center back kuna kitu kitakosekana. Hawa ni wachezaji ambao bado ni vijana wadogo. Kwa hiyo nadhani Simba wanapaswa kupata mchezaji ambaye yuko na experience nzuri kuliko hao vijana wawili, ambaye atakuwa na challenge hawa wawili Ture pamoja na Rushine De Reuck. Lakini eneo lingine ambalo it's very obvious kwamba Simba wanahitaji mtu pia ni kwenye eneo la striker, kwa maana ya mtu ambaye anaweza kawa anawapa namba za magoli nzuri. Msimu uliopita walikuwa wanacheza kwenye force number 9, kwa maana ya Elie Mpanzu ambaye namna ambavyo alikuwa ana operate kweli alikuwa anamwashua mwalimu kwamba anaweza akasababisha timu ikaflow vizuri na ikafunga hata magoli mengi wakiwa hawana striker. Lakini haijawahi kuwa option namba 1 kwa mwalimu kutumia force number 9. Mwalimu anatumia force number 9 kwa sababu namba 9 ambaye yupo kwenye timu ambaye ni typical hana uwezo wa kutoa hayo mabao. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikifanya sio kwamba akiwa anapenda, yani ilimlazimu tu afanye vile. Kwa hiyo nadhani hapo lazima mwalimu anahitaji striker ambaye atakuwa ni mfumania nyavu kweli kweli. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo nadhani Simba 100% wanapaswa lazima walete watu wapya kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye msimu huu.
Namna ambavyo Libasse Gueye anafanya kazi yake vizuri, na tunaambiwa kwamba inasemekana wametoa pale South Africa kumchukua mchezaji pale Kelesto ya wa Sekhukhune United. Pengine tutegemee Simba ikifanya vizuri zaidi na takwimu za mchezaji huyu ambaye tayari wameshampata.
Yeah, of course ni moja kati ya wachezaji wazuri sana, na kusema ukweli, moja kati ya eneo ambalo Simba limewasumbua kwenye misimu kama miwili mitatu iliyopita ni maeneo ya pembeni. Unajua kwenye soka la kisasa unahitaji mabao kutoka kwenye maeneo mengi ya kiwanja, sio striker peke yake afunge. Na moja kati ya eneo ambalo kwenye miaka ya karibuni watu wanafunga mabao mengi ni kutokea pembeni. Kwa mfano unaweza ukakumbuka msimu uliopita, kwa mfano, moja kati ya wachezaji ambao walichangia magoli mengi kwenye ligi utamzungumza mtu kama Zouzoua, Lakini pia utawazungumza watu kama akina Mzize ambaye kuna kipindi alikuwa anatokea pembeni, lakini ukienda kwenye mpira wa kidunia sasa, msimu uliopita mchezaji ambaye amechangia magoli mengi zaidi kwenye mpira barani Ulaya ni Olise ambaye mara nyingi pale Bayern anacheza pembeni, unaelewa? Lakini nenda kaangalia kwenye klabu nyingi, wachezaji ambao wanatoka pembeni lazima wachangie mabao kwa maana ya kufunga pamoja na kuassist. Sasa Simba ukijaribu kuangalia kwenye misimu kadhaa iliyopita wamestruggle kuwapata wachezaji wanaocheza pembeni halafu wanachangia magoli. Unakumbuka Kibu alikuwa ni regular starter kwenye timu, lakini ilikuwa inapita msimu mzima amefunga goli moja. Wakaja kumsajili sijui Joshua Mutale, kuna kipindi mtu ambaye kwa kiasi kikubwa alishindwa kumeet zile standard za wa Simba vile ambavyo walikuwa wanahitaji. Lakini ukirudi nyuma akina Peter Banda wale akina Sako walishindwa kuweza kumatch namba ambazo labda wachezaji wa Yanga pengine wanacheza pembeni walikuwa wanaweza kukupa hizo namba. Sasa kwenye dirisha dogo la usajili Simba waliboresha kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo ya pembeni. Libasse Gueye na Anicet Oura one among the best. Yaani kwenye hiki kipindi kidogo tu ambacho wamekaa ni wachezaji wa daraja la juu sana. Unaelewa eh? Sasa hivi wanaboresha tena kwa kumleta kikosini Keletso Makgalwa kutoka Sekhukhune United. Mchezaji ambaye ukimtazama kwa sifa zake anaendana na wachezaji ambao wanacheza pembeni kwenye ile timu ya Simba. Starting position yake inakuwa ni kwenye eneo la pembeni kwenye mstari, kwa maana ya kwamba timu ikiwa na mpira utamuona yuko pembeni akireceive mpira, anazihitaji zile moment za 1v1 na beki wa pembeni na timu sasa ikiwa sasa pale ndo shambulizi ndo limekolea, ana uwezo pia wa kuingia ndani, technically yuko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizo ni sifa ambazo pia Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye wanazo. Kwa hiyo kwa clips chache na mechi chache ambazo nimeziona kwenye mitandao kama wengine ambavyo wameona, ni mchezaji ambaye ana sifa ambazo zinaweza zikamfanya anaweza akaingia kwenye kikosi cha Steve Barker. Na nadhani Steve Barker ndo ambaye ame suggest huu usajili wa yule winga. Kwa hiyo unaona moja kwa moja uwezekano wa yeye kufanya vizuri unaweza kuwa mkubwa kwa sababu mwalimu ndo ambaye amemsuggest. So for me utakuwa ni usajili mzuri, lakini tunapaswa kusubiri kuangalia nini ambacho anaweza kukifanya.
Nimepita kwenye peji yako ya Instagram, umezungumzia kuhusiana na ujio wa Peter Shalulile na umemhusisha na wekundu wa Msimbazi.
Kafanya nini Simba Soa? Sidhani hata kama amefikisha bao 6 msimu huu.
Wakati akipewa nafasi alikuwa anafunga kila alipopata nafasi.
Sawa. Sasa unajua tukisema ubora wa mchezaji sio tu kwenye kufunga magoli na nini, hata namna ambavyo wewe unaishi kwenye klabu. Manake mpaka sasa hivi tunapozungumza Soa si hayupo Simba tena. Kama angekuwa amefaulu mpaka sasa hivi angekuwepo Simba, wasingeachana naye. Kwa hiyo kwangu mimi namtemu alifeli, na alifeli kutokana na nini?
Nidhamu.
Nidhamu, ambacho ni component muhimu sana kwa mchezaji bora. Unanielewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Lakini kwenye pitch alifeli. Kwenye pitch.
Kwenye pitch of course kuna at some point unaweza ukasema alifaulu kwa asilimia fulani na sio asilimia labda 90, alifaulu kwa asilimia 70 kwangu mimi kwenye kile ambacho alikifanya. Lakini ni mchezaji mzuri. Singida wanamfahamu vizuri Soa, pengine kuliko timu yoyote Tanzania, kwa sababu wenyewe ndio kwa mara ya kwanza walimpokea kwenye timu. Wanajua kila kitu ambacho Soa ana changamoto na ubora wake uko wapi. Najua wanaweza kudili naye vizuri, lakini ni mchezaji ambaye attitude yake ni ya tofauti sana.
Amerudi kwenye ufalme wake sasa hivi.
Ya, na kama wamekubali kumrudisha manake wanajua namna gani ya kumhandle. Kwa hiyo for me ni usajili mzuri kwa Singida.
Aha, nikushukuru sana Steve.
Yeah. Asante sana.